Saka kina mama stadi, hodari na ngangari.
As a woman, knowing your body is everything.
Na kuvuka misitu hadi nyika na hata kwenda katika ngazi za kimataifa na ughaibuni.
Kenya and Ghana like a brother and sisters.
Mwezi huu tunakuletea makala maalum, msururu wa taarifa kutoka Ghana. Tutamwangazia mwanamke wa kiasili ya Afrika, mwanamke mbunifu wa upishi ya pizza ya kiasili, mwanamke wa Ghana, na pia anayewashusha wanawake wa Ghana zigo la saratani.
Everything was going well in my life before, I felt everything was great until I was hit with cancer. But I think also having something to live for, I think that alone also motivated me into staying alive and finding a cure for my disease.
Ungana nami Frida Mwaka mwezi huu
katika makala maalum kutoka miji ya Accra, Kumasi na Tema hapa Ghana.
What are some of the skills that are needed currently in getting into remote work?
Anything related to the IT, so maybe the software, the web development. Like any other job, a remote job really needs a lot of patience, a lot of self-discipline. Assuming it's your home, you've set up a desk, so it's upon you to control everything that you are doing.
We have really worked with some of our delivery partners to ensure that once you order something, you get it on time. Since we work directly with the merchants of these products, you can be sure that what you're getting is high quality.
Prudential is now on M-Pesa app. Get a cancer cover from as low as 750 bob per month. Na pia, ukiwa admitted hosi, unapata chapa daily for each day hauko hustle for as low as 1,250 bob per month.
Katika maisha, kila mtu hufanya bidii na jitihada ili afanikiwe. Mafanikio ya kila kitu yakiwa ndio kichocheo kikuu. Lakini je, ni upi ufanisi bora maishani? Au pengine ni pesa, mali, watoto, wanawake, ilmu, ufahari, umaarufu au sifa kocho kocho? Hivi vyote ni visababu na mapito ya dunia ikiwa hutomweka Mwenyezi Mungu mbele na kutosheka na chochote kile ulichoandikiwa. Hii tunaiita kadar au kudura.
To get Bidii na Jitihada as your skiza tune, dial star 811 star 934 hash.
Skiza na Nation.
Enter a world where knowledge is put into practice and the heart of African agriculture beats loudly and energetically.
Welcome to Kikao.
A revolutionary talk show that is changing how people think and look at agriculture in Africa.
This is the particular variety that is suitable.
We will seek to demystify GMOs.
Kikao is a platform where African agriculture takes center stage.
Seeds, just which is which?
From seasoned farmers to thought leaders, they direct us toward a future in which livelihoods thrive and nations prosper.
It became possible to move genes from unrelated organisms.
Kikao, every Wednesdays at 7:30 p.m. only on NTV.
When your kids bond with you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor.
This is NTV.
Mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2024. Karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Kwanza leo mtazamaji, NTV ina mipango mipya kwa ajili yako mtazamaji. Kile ambacho uliitisha kuanzia leo tunakuletea na kinaanza sasa hivi katika taarifa za NTV ya dhuhuri, ikifuatiwa itakuwa ni mwendo wa saa 1 ambapo basi mipango mipya tumeweka mtazamaji, ili kukuletea taarifa kwa njia fasaha, njia inayostahiki mtazamaji, na jinsi wewe ulivyopenda. Kwa jina anaitwa Nicholas Wambua, karibu sana kwenye dakika 15 za habari za NTV adhuhuri. Taarifa kamili. Biwi la simanzi lilitanda katika hospitali ya Racecourse viungani mwa mji wa Eldoret pale familia, marafiki pamoja na wanariadha walifika kutazama mwili ama miili ya mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum na kocha wake Gervais Hakizimana walioaga dunia baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Kaptagat, barabara kuu ya Eldoret kuelekea Eldama Ravine usiku wa kuamkia leo. Bila shaka taarifa hiyo inaandaliwa na mwenzangu Lois Wangoi, lakini kwa sasa ningependa tuungane naye moja kwa moja mtazamaji atufahamishe ni kipi kilijiri siku ya jana kufikia sasa hivi, nini ambacho kinaendelea. Lois, uwanjani wako.
Asante sana mwenzangu Nick. Bila shaka mtazamaji, ni mchana wenye simanzi nyingi tu, manake ni siku ambayo taifa, familia, jamii na vilevile mataifa mengine duniani yanaendelea kuomboleza kifo cha mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum na kocha wake ambao walipoteza maisha yao hapo jana katika ajali ya barabara. Ajali hiyo ilipatikana katika barabara ya kuondoka eneo la Eldoret kuelekea maeneo ya Ravine, na ni kwamba Kelvin Kiptum na kocha wake walikuwa katika gari ndogo aina ya Premio. Ni taarifa ambayo utakuwa unapata baada ya hii, utapata hizo picha mtazamaji wangu, na waliweza kupata ajali ya barabarani na wawili hao walipoteza maisha yao papo hapo. Kulikuwa na abiria mwingine ambaye anaendelea kupambania maisha yake. Pindi tu baada ya mili ya hao wawili kupatikana na maafisa wa polisi, iliweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Racecourse iliyo katika kaunti ndogo ya Kapseret. Mtazamaji wangu, ni kwamba kufikia sasa tunatarajia muda wowote mwili wa marehemu mshikilizi wa rekodi ya mbio za dunia katika ulingo wa marathon Kelvin Kiptum kuweza kufikishwa katika hospitali hii ya Eldoret Hospital iliyo katikati mwa mji wa Eldoret, na ndio maana tumekita kambi hapa ili kuweza kupata picha hiyo, kushuhudia nyakati hizo na kuweza kukuletea habari hiyo mtazamaji wangu. Ifahamike kwamba Kelvin Kiptum aliweza kupata ubabe katika mbio za marathon na pengine wengine wengi waliweza kumjua pale ambapo alipofanya vizuri zaidi katika mbio ya marathon iliyo pale inayofahamika kama Chicago Marathon, ambapo alikimbia kwa muda wa masaa 2 na sekunde 35. Lakini kabla ya hilo, mtazamaji wangu, tunataka tuweze kumfahamu Kelvin Kiptum ni nani, alizaliwa wapi, alisoma wapi, safari yake ya riadha ilianza lini kabla ya yeye kuwa bingwa mshikilizi wa dunia na kuwa na rekodi ya dunia katika mbio za marathon. Nataka niungane sasa na mwanahabari mwenza Bernard Rotich, ni mwanaspoti kutoka Nation Media Group, anafanya pale Daily Nation. Bernard Rotich, asante kwa kuungana nasi. Bila shaka ni siku ambayo ina uchungu mwingi kwenye wanaspoti. Cha kwanza kabisa tunataka utupe taswira, Kelvin Kiptum ni nani? Alizaliwa wapi? Alikulia wapi? Alisoma wapi? Na safari yake ya wanariadha ilianza lini? Karibu.
Asante sana. Kelvin Kiptum kwa hakika tumesikitika kumpoteza kwa sababu alikuwa mwanariadha ambaye nyota yake ilikuwa imeanza kung'aa, na wakati mambo haya yametokea imekuwa pigo kwa dunia nzima, kila mtu anashangaa ni nini ilifanyika. Lakini ukijaribu kuangalia ni mwanariadha ambaye alikuwa ameweza kupeleka competition to another level. Tunaweza sema kwa sababu wakati alianza kukimbia amekimbia marathon tatu peke yake, lakini kwa hizo marathon tatu ameweza kukimbia, ukiangalia ule muda anakimbia 2:01 2:01 pale London pia, na kwa marathon ambayo ilikuwa ya mwisho ya Chicago aliweza kuandikisha muda bora duniani ambaye alikimbia 2:00:35. So kwa hakika ni pigo kwa athletics fraternity, lakini ukijaribu kufuatilia historia yake ni kwamba ni mwanariadha pia ambaye amekuwa akijaribu kukimbia vizuri, na alianza kukimbia akiwa pale eneo la Chepkorio. Chepkorio iko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na hakika wanariadha wengi labda wakianza kukimbia, wengi huanza kuingia na kuanza na uwanja ama track, tunaitwa track.
Lakini Kevin alianza moja kwa moja akaingia marathon, lakini alikuwa anasema ni kwa sababu uwanja ulikuwa mbali kutoka nyumbani na hiyo ilikuwa inahitaji fedha ili aweze kwenda kwenye track event. So yeye mwenyewe alianza na akaanza kukimbia, alianza kujoin group ambaye alikuwa anaona wakipita pale nyumbani na akaanza kukimbia na wakifanya mazoezi. So hivyo ndio nyota yake iling'aa, na wakati alienda kukimbia marathoni yake ya kwanza kule Valencia 2022 December, aliweza kukimbia vizuri, akaandikisha course record na akashinda. Nyota yake ilikuwa imeanzia hapo kung'aa.
Nataka unijibu kwa kifupi manake muda hunasi. Oktoba mwaka jana Kelvin Kiptum alileta msisimuko aina wake alipokimbia pale Chicago Marathon akaandikisha muda wa masaa 2 sekunde 35. Tumekuwa tukiona wanariadha tajika, kwa mfano bingwa Eliud Kipchoge, wakijaribu kukimbia chini ya muda wa masaa 2. Huyu alikosa bahati hiyo na sekunde 35. Pengine ni hali ambayo Waswahili husema kenda karibu na kumi. Kama angalikuwa hai, pengine angalivunja na kuweza kukimbia chini ya masaa 2 katika marathon ambazo alikuwa anazitegea mwaka huu.
Kabisa hiyo ni ukweli, kwa sababu mwezi wa 4 alikuwa anajitayarisha kwenda kukimbia kule Rotterdam, Netherlands. Na hiyo Rotterdam iko na the fastest pace, iko na the fastest course. So kwa sababu hiyo alikuwa anaenda kujaribu kukimbia under 2 hours. Na hiyo ni ukweli, labda angeweza kukimbia, lakini sasa tumempoteza.
Asante Rotich. Mtazamaji wangu, umeweza kupata mawili matatu tu. Sasa nataka nikupe picha na taswira ambayo yalijiri hapo jana usiku, ambapo Kelvin Kiptum, mshikilizi wa bingwa ama bingwa aliye na rekodi ya ulingo wa marathon, aliweza kupoteza maisha yake hapo jana. Tupate taarifa hii ambayo nakuacha nayo, mida ya baadaye tutarejea na mengi tu kuhusiana na maisha ya marehemu mshikilizi wa rekodi ya bingwa za dunia Kelvin Kiptum ambaye ameaga dunia, mtazamaji wangu, na muda miaka michache mno, ameaga na miaka 24. Ni uchungu wa mzazi kumpoteza mwanawe mpendwa. Mzee Samson Cheruiyot anashindwa kudhibiti uchungu alionao baada ya kumpoteza mwanawe kifungua mimba. Baada ya habari ya kifo cha Kelvin Kiptum kuenea, wanariadha walifika hapa katika hospitali ya Racecourse viungani mwa mji wa Eldoret ili kuifariji familia.
Nilipopigiwa simu sikuamini ya kwamba imefanyika hadi tukafika hapa na tumekuja kujionea ya kwamba Kevin na and the coach alituacha, ambaye ni huzuni sana. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. Wacha Mungu atuhurumie.
Kiptum alikuwa mojawapo ya wanariadha tegemeo waliotarajia kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu kule Paris, na kifo chake kinawacha pengo kubwa.
We are still in denial as athletes, and we have all known Kiptum as our best, and even he was in our team for the Olympics. So pole, pole to everyone, pole to all the family.
Viongozi waliofika hapa walimtaja Kiptum kama mwanariadha shupavu aliyekuwa na ndoto ya kutimiza makuu katika tasnia yake.
And he was yet even to enjoy what he had worked hard for. We looked forward for him to see him run during the Olympics. I don't know what we will be looking forward for.
Less than a week ago, his world record was ratified, and he was even yet to enjoy the fruits of his labor. The family, the sporting fraternity, and to the country for the loss of an icon, a promising 24-year young man who had promised to run under 2 hours. It's a sad moment.
Kulingana na ripoti ya polisi, Kiptum aliyekuwa akiendesha gari hili aina ya Toyota Premio kutoka mjini Eldoret kuelekea Chepkorio alikuwa amewabeba abiria wawili, kocha wake Gervais Hakizimana na abiria mwingine wa kike aliyetambuliwa kama Sheila Kosgei. Hata hivyo, gari hilo lilipoteza mwelekeo na kuacha barabara huku likitumbukia kwenye mtaro kabla ya kugonga mti mkubwa. Kiptum na Hakizimana waliaga dunia papo hapo.
Oktoba mwaka jana, Kelvin Kiptum alileta msisimuko mkubwa katika ulingo wa riadha baada ya kutumia muda wa saa 2 na sekunde 35 kushinda mbio za Chicago Marathon, ikiwa ni muda bora zaidi kuwahi kuandikishwa rasmi katika mbio za marathon. Nyota huyu ambaye ameandikisha ushindi katika marathon zote tatu alizoshiriki, alikuwa akijiandaa kushiriki mbio za Rotterdam Marathon mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo alitazamiwa kuvunja rekodi ya dunia kwa mara nyingine. Kiptum ameaga dunia akiwa na miaka 24. Lois Wangoi, NTV.
Tudunde nyugani sasa, na ni kwamba Jane Ndagijimana alishinda kitengo cha wachezaji walio chini ya umri wa miaka 14 katika makala mwaka huu ya mashindano ya sataranji ya Econnect Africa iliyofanyika ukumbi wa Sports View Hotel mtaani Kasarani hapa Nairobi. Jane wa Premier Academy aliandikisha alama 6.5 na kuwabwaga Andrew Maina wa Juja Preparatory aliyemalizwa wa pili na alama 4 sawa na mwenzake William Maina. Kwa upande wa kinadada kitengo sawia, Joy Maina wa Sports View Talent Academy ndiye alishinda na alizoa alama 6. Nicole Kungu wa St Christopher alikuwa wa pili na alama 5, huko Hope Njoki akiambulia nafasi ya tatu na alama 3.5. Wakati huo huo, Baraka Kiplangati alishinda kitengo cha walio chini ya umri wa miaka 10 alipoandikisha alama 6 na alifuatiwa na Liam Kanake aliyekuwa wa pili na alama 5, naye Nathan Baraka Mugambi aliridhika na nambari 3 na alama 5. Melanie Mbogo alihitaji alama 4 kushinda kina dada wasiozidi miaka 10.
This tournament is about mental health. It spreads awareness about mental health because it's important for people to address it, because people are suffering out there and they think that they cannot be heard and they cannot be seen. But we tell them that we are with them, they are not alone, they can be seen and they can be heard.
Wadau wa soka humu nchini wanaomba wajumbe ambao watapiga kura katika uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF kuchagua viongozi walio na dhamira ya kuinua hadhi ya soka ya Kenya na wala sio wale ambao wana ajenda binafsi. Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
We are vehemently opposing the use of the 2020 electoral code in the upcoming election. And this is because, first and foremost, this electoral code is aimed at locking out clubs and also other aspirants. The electoral code was not subjected through public participation, and also the electoral code is aims of IEBC, the Independent Electoral Board, because this is an independent body. If we allow the current FKF office to handpick friends, to handpick former employees, to carry out elections, then we are already rigging the elections.
Wenyeji Ivory Coast walinyakua taji la tatu la taifa bingwa barani Afrika baada ya kuwashinda mabingwa mara tatu Nigeria mabao 2-1 katika fainali iliyosakatwa uwanja wa Olimpiki wa Alassane Ouattara mjini Abidjan. William Troost Ekong aliweka Super Eagles kifua mbele katika dakika 38, naye Franck Kessie alikombolea Tembo dakika 62. Sebastian Haller alipachika kimiani goli la ushindi dakika 9 kabla ya mechi kuisha. Ivory Coast imeandikisha historia ya kushinda mataji matatu ya Afrika baada ya kunyakua yale ya makala ya mwaka 1992 na 2015. Aidha, imekuwa timu ya kwanza kung'aa katika ardhi ya nyumbani baada ya mafarao wa Misri kutamba nyumbani lao nyumbani wakiwa ni mabingwa wa kombe la mataifa ya bara Afrika. Tusikie walifanya fanyaje.
I'm sad. I'm not happy at all. I'm devastated. I'm disappointed. I don't know. I'm short of words. Really, I'm short of words. We're expecting more. But well, it is all well, well and good.
Nao mashabiki wa Kenya walifuatilia kwa karibu sana fainali ya makala 34 mjini Ngong, kaunti ya Kajiado, na kushuhudia Ivory Coast wakishinda Nigeria mabao 2-1 kwenye fainali. Mashabiki hao wa Kenya wanaimani kwamba Harambee Stars itafanya kile ambacho wamekifanya Ivory Coast katika makala ya mwaka 2027.
Na hii ni zoezi tu ya 2027. Kama vile mnavyojua, tutakuwa tuna host AFCON hapa, na sisi kama East Africa tutakuwa na ile umoja ambaye imewekwa pale pamoja bid Kenya, Uganda na Tanzania. Na kama vile mnajua, Tanzania na Uganda wanakuwa na nguvu sana kwa ajili ya kusherekea ama kushangilia masuala ya michezo, haswa masuala ya mpira. So na sisi pia ndio tumeanza hapa mapema mapema ili tuweze kupatia watu wetu the anxiety, ile motisha ya kuweza kukaribisha AFCON ikifika 2027, na hapo basi ndio mwanzo ya hiyo mchezo.
Sasa nakuibia siri kwamba katika maisha huwa yamelinganishwa kama maua. Asubuhi huwa jua likichomoza huwa yanawaka waka, halafu jioni jioni jua likienda kutua yale maua yananyauka na yengine yanadondoka. Sawa tuna maisha, amedondoka Kelvin Kiptum. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema penye wema. Kuwa na mchana mwema.
Bila shaka mtazamaji, nami sina la ziada, nasema tupatane mwendo wa saa 1 katika mpango mzima Sura Mpya ya NTV. Salia hapa ndani ya NTV. Naitwa Nicholas Wambua.
This is NTV.
Imperfections, blackheads. Try Garnier's Pure Active 3-in-1 Charcoal, powered by salicylic acid and purified charcoal to reduce pimple-causing germs by 99.5%. One product, 3 uses for a pure skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal, number 1 in South Africa. By Garnier, naturally.
In the hustle and bustle of life, one thing matters the most: your financial well-being. No matter where you are from or where you're going, financial success is a journey we all share. Introducing IG Sacco, your partner in financial growth. Join us and together we'll unlock a world of opportunities with a wide range of savings accounts and expert guidance. You'll learn the art of saving and financial management. It's time to let your money work for you. Start saving, start investing, start growing with IG Sacco. All you need is a duly filled form, copy of your recent payslip, copy of your ID alongside your original one, and your KRA PIN. Visit our website www.igsaccolimited.co.ke to become a member today and take control of your financial future. IG Sacco, our investment, our growth.
Prudential is now on M-Pesa app. Get a cancer cover from as low as 750 bob per month. Na pia, ukiwa admitted hosi, unapata chapa daily for each day hauko hustle for as low as 1,250 bob per month. Unangoja nini? Prudential is now on M-Pesa app. Visit today na ujipange na life.
Form ikijipa, mimi nani? Now it's time to get extreme ice fresh. Ukiwa fresh all day, una stay fresh all night. Nikistep onto the scene na nikiona painting, shajua rada. Ona bro, be a vast man. Be your own man. Juu ukiwa your own man, unakaa fiti na una smell even better. Be your own man with new Vassman Extreme Ice.
Across all towns and cities,
Turamukaribisha andũ a NTV.
Hills and valleys, where adventure lies, across lakes and oceans, county to county, across all platforms, our signal dances from dusk until dawn.
Huwa tunaangalia televisheni yao, tunasoma magazeti na pia tunasikiza redio.
We shall reach you because the nation is watching. A tapestry of stories, a canvas unfurled. NTV on the road, connecting every corner, every pulse. This is NTV, turning on your world.
We always talk about our youth population in Africa, and it has been like a slogan where people would say in the different conferences that Africa has the youngest population in the world. But if we don't educate our youth, that youth will become a burden instead of becoming good citizens. So we need to talk about education in Africa and talk about quality education to have skilled population in Africa so that that skilled population can be linked to the market, to produce, to trade, and so that we can now talk about African prosperity.
Tuonyeshe mtu wako, tukwambie tunamjuaje, sawa? Kwa sababu unakataa kutuonyesha mtu wako, tunampata na watu wake. Sasa tuwezi kuambia juu tunadhani wewe pia unakuanga umemuiba. Sasa tunadhani hao ndio wenyewe. So wewe tuonyeshe mtu wako, ndio hata sisi kwa bahati mbaya tusiteleze tujipate hapo.
To get Tuonyeshe Mtu Wako as your Skiza tune, dial *812*804#.
Skiza na Nation.
NTSA put a public notice saying that they are going to move from Teams to eCitizen. Everything collapsed.
Hilo tatizo limeanza mwaka huu tangu wa change hiyo pay bill.
The operational side of these very services certainly needs a little more attention than the political bickering currently witnessed.
I was able to make a payment of 13,150 to eCitizen, and this payment did not reflect.
Even if you complete an application, it will either come with a status that it has been declined, and when you try to interrogate the system to know the declined reason, you cannot see it.
Na wazazi wanaambiwa lipa school fees eCitizen.
Yeah.
Negotiation, no nothing.
Yeah.
You can imagine the pandemonium that will be there.
Okay.
Come next term.
Enter a world where knowledge is put into practice and the heart of African agriculture beats loudly and energetically.
Welcome to Kikao.
A revolutionary talk show that is changing how people think and look at agriculture in Africa.
This is the particular variety that is suitable.
We will seek to demystify GMOs.
Kikao is a platform where African agriculture takes center stage.
Seeds, just which is which?
From seasoned farmers to thought leaders, they direct us toward a future in which livelihoods thrive and nations prosper.
It became possible to move genes from unrelated organisms.
Kikao, every Wednesdays at 7:30 p.m., only on NTV.
Tumewasaka kina mama stadi, hodari na ngangari.
As a woman, knowing your body is everything.
Na kuvuka misitu hadi nyika na hata kwenda katika ngazi za kimataifa na ughaibuni.
Kenya and Ghana like a brother and sisters.
Mwezi huu tunakuletea makala maalum, msururu wa taarifa kutoka Ghana. Tutamwangazia mwanamke wa kiasili ya Afrika, mwanamke mbunifu wa upishi ya pizza ya kiasili, mwanamke wa Ghana, na pia anayewashusha wanawake wa Ghana zigo la saratani.
Everything was going well in my life before, I felt everything was great until I was hit with cancer. But I think also having something to live for, I think that alone also motivated me into staying alive and finding a cure for my disease.
Ungana nami Frida Mwaka mwezi huu
Katika makala maalum kutoka miji ya Accra, Kumasi na Tema hapa Ghana.
The truth is not governed. The truth governs our beliefs, our faith, the trust we give, the democracy we seek. When held back, it always breaks free. Seek the truth. Set yourself free. Subscribe to read online at epaper.nation.africa. Daily Nation, the truth unfiltered.
My name is Rose Wanyabiti. I'm a shoemaker. So I'm based in Bungoma, Bungoma town. I always had a passion for making leather shoes, but I didn't know how. That time I was still employed. In 2020, when Corona came, we were sent home. I thought it was just for 2 weeks, but apparently it happened for almost 9 months. So I thought, why not look for a place that I can learn how to make shoes? And that's because I had all the time in my hands. I went to Kariakoo, and there's a guy who taught me how to make shoes. And he told me it's not an easy job because this is a month's work. And he told me, you go back home, think about it for maybe another 1 week, and then come back. So I came back with the money, I paid him, and he taught me how to make shoes. It was not easy being a month's job and handling these tools, it's not easy. Having come from an office, yeah, I was a secretary in a law firm in other NGOs. So I was used to computers, I was used to the office environment. But here I am in a dirty place. But I had to adjust because I know what I wanted to do. I'm 50 years right now. It was hard to get jobs. Like every time they were asking for degrees, I didn't have a degree. And it was not easy to get good jobs. So I thought I need something that I can do with my hands, a skill. I think it was the interest that pushed me. Whether I had capital or not, I said, I'm doing it. I was working and staying in Nairobi. I said, I want to go and start shoemaking in Bungoma. And I didn't have capital, so I thought, I just started kidogo kidogo, buying a sewing machine, buying glue, like 5 liters, just buying the tools first. And then like the leather, I bought just 10 square feet. 10 square feet is just one sheet. So that's how I started. I started from this shop just around the corner here in the back street. It was a humble beginning, and I thank God because it has been a good progress. Right now I'm making back to school shoes. Yes, those are the ones that I'm more comfortable with, and the men's shoes, the loafers and the ones that people want in the market, like they come, they want, they inquire, just from the cutting, skiving, stitching, and the joining. That is using the sewing machine. So I learned on my own. Yeah, and I've perfected. Yes. So at first it was not paying. Like I could sell like maybe 10 pairs in a month, which was not easy because you need to pay rent, you need to pay the workers, you need to pay my own bills. We bank on the January and February, and maybe during when schools are opening. And people will think because I'm a woman, I'm not making them perfectly, so they'll doubt my products. There are those who think like that. There's one even who told me on the face, you could have sold more if you were a man, but because you are a woman, it's going to be very hard for you to sell. So, but there are those ones, surprisingly, the majority, They believe in me. Even the men, they just come, they tell me, I want this design, I want this, I want this. In fact, there are those who come and those who are maybe at my age, they're like, oh, can you teach me how to make shoes? So I always tell them it's first about the passion. Don't just see because somebody's doing it and you think you can do it. Do you have the passion? Do you have the interest? Because this is a man's job, you'll not make it. Yeah, you'll hear other negative voices, but just listen to your voice, listen to your inner voice, be positive, don't listen, don't entertain negativity. Just connect yourself with the right people who can help you grow. So my plans are to go international. If funds are available, I want to automate. Yeah, it might be outrageous, but I want to automate. I want in every stage of production to be automated, because right now it's just manual. Even the quality of the shoe, yeah, the finishing will be great. So it can meet the international market. So I'm not just looking at Bungoma, I'm not just looking at Kenya, I'm not, it's international.
This is NTV.
Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free.
This is the best serum I've ever used.
9 out of 10 agree Garnier Even and Matte Vitamin C Serum is the best they've used. Our highest concentration of derm actives.
Made my skin tone more even. Brightens up my skin with an instant glow.
Bye-bye, dark marks. Even a Matte Vitamin C Serum. 9 out of 10 agree it's the best serum they've used by Garnier, naturally.
It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free.
Respect that.
Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free.
Conchita's just pretending to be crazy. She told me that before she went missing. I'm sure Celestina has silenced anyone who knows her darkest secrets.
I'm going to have Conchita located before Celestina does anything to her.
There's a reward for anyone who can find Miss Conchita.
I know where she can be found. Let's meet up. This feels off.
Mitch, I'm not afraid. If Celestina's really the one behind this, then maybe it's time we faced each other.
All right, but be careful. Say your prayers because this is your last day on Earth. Finally, I'm going to make you pay for what you did to us. For killing my sister, Mia!
Across all towns and cities,
Tũramũkaribisha andũ a NTV.
Hills and valleys, where adventure lies, across lakes and oceans, county to county, across all platforms, our signal dances from dusk until dawn.
Huwa tunaangalia televisheni yao, tunasoma magazeti na pia tunasikiza redio.
We shall reach you because the nation is watching. A tapestry of stories, a canvas unfurled. NTV on the road, connecting every corner, every pulse. This is NTV, turning on your world.
Conchita's just pretending to be crazy. She told me that before she went missing. I'm sure Celestina has silenced anyone who knows her darkest secrets.
I'm going to have Conchita located before Celestina does anything to her.
There's a reward for anyone who can find Miss Conchita.
I know where she can be found. Let's meet up. This feels off.
Mitch, I'm not afraid. If Celestina's really the one behind this, then maybe it's time we faced each other.
All right, but be careful. Say your prayers because this is your last day on Earth. Finally, I'm going to make you pay for what you did to us. For killing my sister, Mia!
Prudential is now on M-Pesa app. Get a cancer cover from as low as 750 bob per month. Na pia, ukiwa admitted hosi, unapata chapa daily for each day hauko hustle for as low as 1,250 bob per month.
Wakati serikali ilisema kila Mkenya atakuwa akitumia huduma za eCitizen, wengi wa Wakenya walifurahi.
Service automation is one of those ways that you make services easily accessible to the people.
Lakini furaha yao sasa imegeuka kuwa kilio.
I had to pay cash from my pocket, ambapo nimelipia NHIF. Hilo tatizo limeanza mwaka huu tangu wa change hiyo pay bill.
Hadi kuanzishwa kwa kampuni.
I was able to make a payment of 13,150 to eCitizen, and this payment did not reflect.
Hata usajili wa magari.
Unfortunately, after the 4 days, everything collapsed. Total collapse.
Lakini la kuhuzunisha zaidi ni jinsi wagonjwa wanapitia tabu.
Utapona mama.
Jumatatu hii tunazamia eCitizen.
This is NTV.
This week on The Inside Story, it's popping.